Kuangalia, nataka nikuulize, je, unajua kwamba kuna magari mazuri yanayotumia mafuta kidogo ukiachana na Toyota IST? Magari mengi, magari ambayo watu wengi hawayaongelei. Kujua zaidi, endelea kuangalia hii video.
Keep feeling the need for being important. Keep feeling the need for being first. And I want you to be first in love. I want you to be first in moral excellence. I want you to be first in generosity. That is what I want you to be.
Kwanza, Toyota IST. IST ni gari ambayo wanunuzi wake ndio mara yao ya kwanza kuwa na gari, au watu wengi wenye bajeti ya kawaida wanaotaka gari la kila siku ambalo ni rahisi kuihudumia, zinaweza zikagharimu kuanzia shilingi milioni 8 hadi 12. IST kwa wastani inatumia mafuta kilomita 12. Namba 2, Toyota Vitz. Vitz zinafanana na IST kwenye utendaji na vitu vingi vidogo vidogo vinafanana na IST. Injini yake ina nguvu ya kutosha kutegemea na mwaka na hali yake kwa ujumla. Zinaweza kugharimu kuanzia shilingi milioni 6 hadi 9. Vitz wastani wake wa kutumia mafuta ni kilomita 12 kwa lita. Endelea kuangalia video, mbele utakutana na magari yasiyotumia mafuta, magari ambayo watu wengi huwaga hawayafikirii. Namba 3, Toyota Passo. Kwa swala la ubunifu, Passo ni kubwa zaidi ya Vitz. Ikija kwenye masuala ya utendaji yanayofuatiana kidogo sana, yanatofautiana kidogo sana. Watu wanaweza kaingia mpaka watano na pamoja na mizigo. Pia gari hili linaweza kutembea kilomita 100 kwa lita 7. Tegemeana na mwaka na hali kwa ujumla, zinaweza kugharimu kuanzia shilingi milioni 6 hadi 8.5. Na wastani wa Passo mafuta yake kwenye kutumia ndio kama nilivyokuambia. Nissan March ingawa inaonekana ndogo lakini ndani ina nafasi ya kutosha kwa sababu jinsi matairi yalivyoyawekwa pamoja na uwezo wa viti vya nyuma kukunjwa penya barabarani kutegemeana na mwaka na hali yake. Kwa ujumla vinaweza vikakugharimu kuanzia milioni 4 mpaka 6 na vina wastani kwenye kutumia mafuta wa kilomita 14 kwa lita. Namba 5, Honda Fit. Ubunifu wa Honda Fit ndio kinachokiwezesha kuwa na matumizi mazuri ya mafuta. Badala ya kufanya iwe kubwa zaidi na hivyo kuongeza uzito wake, Honda waliamua kwamba wataongeza nafasi kwa kuweka tenki la mafuta chini ya viti vya mbele na kupandisha viti vya nyuma. Imewezesha gari kutembea kilomita 100 kwa lita 7.1 kutegemeana na mwaka na hali kiujumla. Zinaweza zikakugharimu kuanzia shilingi milioni 8 mpaka 14 na wastani wake kama hivyo mafuta ni kilomita 14 kwa lita. Kama umefika hadi hapa, basi hakikisha una subscribe kwenye channel yetu. Kama una gari au una ndoto ya kumiliki gari, basi kila video kwenye channel hii inakuhusu. Kwa hiyo subscribe na ubonyeze kikengele, ni muhimu sana kikengele hicho hapo. Toyota Raum, Suzuki Swift, Toyota Platz. Mwisho kabisa, hakikisha unaangalia na video nyingine. Je, unahisi kuna gari ambayo tumelisahau? Basi ingia kwenye comments hapo na utuambie. Hapo chini utakutana na links za peji zetu za Instagram. Huko utakutana na vitu vizuri kama t-shirts na vifaa mbalimbali ambavyo vinauzwa kwenye peji zetu. Mwisho kabisa ni kuage na nikutakie gari njema. Kwa heri.
Mwisho kabisa, kama wewe ni mmiliki wa shule au mtu yoyote ambao uko kwenye shule, basi Brand Genesis wana kitu kizuri kwa ajili yako. Brand Genesis wana software yao ya school management and school management system ambayo imekuwa ikitumika kwa muda mrefu sasa. Kwa sasa hivi Brand Genesis wameamua kuitoa ile software for free, yani free to download and try. Kwa hiyo nenda kwenye www.brandgenesis.agency ukapate your free school management software.